Okay, basi sawa. Tunazidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia inayofahamika kwa jina la Dunia, moja kati ya tamthilia nzuri na pendwa kabisa. Lakini nikukumbushe tu, tamthilia ya Dunia imezidi kubamba vibaya mno. Sasa tuliona katika episode iliyopita Manyanya amewekwa mtukati, yani ameweka kikangoni, wanambananisha na mwambia wewe ni nani, la sivyo tunakupima. Yani ndio tulipoishia hapo. Wanampimaje? Hatujui wanampima nini. Sasa tamthilia iliyotoka siku ya leo, Manyanya sasa kitu kimempata kizito sana. Sasa ukitaka kujua ni kwamba endelea kubaki hapo hapo. Nikukumbushe tu kitu kimoja kabla tujaendelea. Nikukumbushe tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini pia tupo kwenye mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Tuzidi kuwa wacha Mungu, lakini kumpenda Mungu na kurekebisha baadhi ya matendo yetu ambayo hayakukaa sawa, sio tu kipindi hiki bali siku zote. Nikukumbushe tu na wewe ambaye hujafunga, basi tuendelee kumheshimu Mwenyezi Mungu, kuamini kwamba yupo. Sasa tunaendelea na tamthilia yetu. Tamthilia imeishia hapo ambapo nilikwenda kukwambia, lakini leo imekwenda kuendelea sasa katika vipengele vigumu ambavyo ni ngumu watu kuelewa, basi tumekwenda kuvirahisisha kwa urahisi kabisa. Sasa tuliona amewekwa mtukati Manyanya. Manyanya akaanza kujitetea kusema kwamba ndugu zangu, mimi sina chochote, naomba mniache niende. Jamaa akamwambia hakuna, huwezi ukaondoka, lazima tukupime. Wampime nini? Wampime oili au wampime nini? Basi wakaanza kumfanyia masuala fulani ya kumsechi au kumpechi. Wakaanza kumsechi pale mifukoni, kwenye mashati, kwenye mzula, kila upande. Baada ya kukuta hamna kitu zaidi ya hela aliyobeba, wakaamua kuichukua hiyo hela. Aisee, unajua hela ni shilingi ngapi walikuta? Walikuta 1500, yani buku jelo ndo aliyoikuta. Jamaa walichukia vibaya mno baada ya kuona Manyanya pengine atakuwa na pesa nyingi, lakini Manyanya mwenyewe ndio hivyo ameshakimbia, mambo ni magumu lakini mambo yenyewe hasomeki, abakiwa tu na buku jelo, angalau hiyo buku jelo ingemsaidia kufika kesho asubuhi, basi apate hata kachai kidogo, lakini hela yenyewe hata hiyo buku jelo ameichukua. Basi Manyanya inabidi amshukuru Mungu kwa kuwa hawajamfanyia kitu chochote kile. Wengine waizi wanakufanyia vitu vibaya ambavyo haujawahi fanyiwa toka ukiwa mdogo, lakini Manyanya akaachiwa huru kabisa baada ya kuchukuliwa pesa ambayo alikopo nayo. Sasa baadhi ya wenzake walikuwa wakali, wanamlalamikia team leader wao, yani kiongozi, kwamba kwa nini tumemwacha aondoke, lakini team leader akasema achana naye, sio kila mtu akumwibia. Basi wakaamua Manyanya kumwachia. Manyanya ndio ikawa pona pona yake. Lakini Manyanya huko aliko maisha yake ni magumu vibaya mno, kwa sababu ameanza upya. Lakini pia kuna kitu cha kujifunza hapa, hata katika jamii unaweza ukawa na pesa nyingi sana lakini mwisho wa siku ukapoteza vitu vyote na ukabaki kama ulivyozaliwa, yani ukabaki mweupe. Na watu katika jamii wengi wanakutana nayo situation kama ya Manyanya anakutana nayo wengi sana. Unakuwa tajiri lakini kupitia tu mahusiano au kupitia tu upendo ambao unao, basi unageuka kuwa mwiba kwako. Sasa ndio hicho kilichomkuta Manyanya. Manyanya saizi amekimbia kwa kosa tu la kuambiwa kwamba amehusika kwenye mauaji ya mtoto wake pamoja na mke wake, walakini Manyanya hakuhusika kabisa. Sasa hapa timu Manyanya tunapitia katika kipindi kigumu sana, kwa sababu Manyanya kama unampenda basi huyo ni mhusika wako ambaye unamwaminia katika tamthilia, na akipitia kipindi kigumu basi na wewe unakuwa unapitia katika kipindi kigumu sana. Sasa Manyanya hata chakula anashindwa kupata, hata mlo mmoja tu anashindwa kuupata kutokana na eneo ambalo amekwenda hajulikani na mtu yoyote yule, tofauti na eneo alilokuwepo. Anaweza kukusaidia rafiki, lakini anaweza kukusaidia hata jamaa wa karibu tu, lakini kutokana na Manyanya kukimbia maeneo ambayo hajulikani, maeneo ya mbali kabisa, amekuwa mgeni sasa. Ni sawa na mbwa ambaye anazunguka tu mitaani kutafuta riziki ya kila siku. Sasa tunamuona upande wa pili mwamba wa kuitwa Mudi, paka la baa, Mudi Muzungu, naye pia ameweza kukimbia jiji. Jiji linawaka moto, ameweza kukimbia jiji Mudi Muzungu.
Alikoenda naye Mudi hata kupata pombe ni ngumu kabisa, lakini pia hata marafiki wa kumpa pesa ili aende kulewa imekuwa ni ngumu vibaya mno. Sasa Mudi leo ameamua sasa bora tu afe, yani bora wammalize tu. Akasimama katikati ya barabara na kuanza kumwambia dereva naomba mnigonge, nimechoka kuishi katika hii dunia, napitia mateso makubwa sana huku eneo nililopo watu hawanipendi, nimezoea kule da, nikiomba tu nikisema tu Mudi Muzungu mpaka la baa wananipa 1000, wananipa 500, lakini huku niliko hata mmoja hanipi pesa, yani bora tu nife. Sasa Mudi anaongea hizo kauli, amesimama mbele ya barabara, yani katikati ya barabara, gari linakuja sasa. Baada ya hapo dereva alikuwa makini, akasimamisha, akaanza kumwambia huyu dada, huyu kaka ni chizi nini? Mbona hajielewi? Lakini Mudi anaendelea kuongea huku analia, anaongea kwa uchungu sana. Huenda Mudi akawa kama akili zake zimekuwa mwehu kidogo, yani akili zake zimekuwa saa kumi kasoro. Nikisema saa kumi kasoro, basi akili zake amekuwa kama mwenda wazimu, kwa sababu mambo ambayo anayafanya sijui ni pombe au sijui Mudi amerukwa na akili, kwa sababu amekimbia kwa sababu ya kumpa mimba mwanafunzi au kumpa ujauzito mwanafunzi. Amekimbilia eneo ambalo hata yeye pia anapitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo Mudi amekata tamaa ya maisha kabisa, yaani ameona ni bora tu aage dunia, aende hela madukani, pengine atapata kazi ya kuuza vocha au kutembeza maji barabarani. Hii ni kali sana. Sasa Mudi anateseka, Manyanya anateseka, lakini pia Mungu si Asmani, wala Mungu sio Maiko, wala Mungu sio Tiki, wala Mungu sio Majaliwa. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa Manyanya, Manyanya anapitia mateso ambayo hata yeye hahusiki kabisa. Sasa Mungu ameamua kutenda miujiza kwa mtaalamu wa kuitwa Manyanya. Unajua ni kitu gani Mungu ambacho amekitenda? Ni kwamba siku ambayo daktari ameamua kujitoa uhai, ile siku ambayo ni mwanadada wa kuitwa alikutana naye daktari.
Kathe.
Baada ya kukutana naye daktari, daktari akamwambia kwamba unaniambia nidanganye niseme kwamba Manyanya amempa sumu mke wake, lakini mbona unanifanyia hivyo? Unakumbuka kabisa katika kile kipande kilichopita sema kwamba naomba ufanye hivyo, usipofanya hivyo basi video ambayo tulifanya mapenzi, yani video ya utupu, takwenda kuiachilia mitandaoni.
Kathe.
Daktari akamuuliza, hasa hiyo video tulifanya mimi na wewe, hauoni kama utadhalilika pia? Mwanadada akajibu, mimi sina cha kupoteza, kwanza kwenye hii dunia sina hata kitu chochote cha thamani, kwa hiyo wewe ndio utakayeumia. Kumbe maneno haya ambavyo yanaongea huyu daktari wa kuitwa daktari wa Manyanya alikuwa anarekodi kila kitu, na akamwambia kabisa nimerekodi kila kitu, lakini mwanadada akamwambia hata ukirekodi basi mimi sita sita. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo siku daktari ambapo alisema oh my God, basi sina cha kufanya. Baada ya kuona sasa marafiki wa daktari wanamtumia meseji kusema kwamba rafiki yangu, nini ambacho umekifanya, video zako zimetapakaa mitandaoni. Kumbe baada ya hapo
Mwanadada wa kuitwa Kathe.
aliweza kuposti zile video ambazo zilimuonyesha daktari akifanya mambo ya gizani. Aisee, daktari ndicho chanzo cha kuweza kujiua, kujichoma sindano, mwisho wa siku kuaga dunia. Hilo ndilo kosa ambalo mwanadada kulifanya. Sasa hapa tunaona kabisa kitu ambacho kitakwenda kutokea kwa mwanadada. Ile simu ya daktari na zile video za utupu zipo katika mikono ya polisi, na huyu polisi anafanya kazi ya polisi, lakini pia ni kibaraka wa mwanadada wa kuitwa kibaraka kweli kweli.
Kathe.
Kwa hiyo hayo maneno ambayo nilikuwa nakwambia ni maneno ambayo huyu ni askari anamwambia kwa simu ile ambayo ilikuwa ina ushahidi ameweza kuchukua mkubwa wangu wa kazi siku ile ambayo tumekuja kufanya uchunguzi juu ya daktari kugundua kipi ambacho kimemuua. Sasa ile simu yenye ushahidi ipo kwa kamanda wetu mkubwa, kwa hiyo nilishindwa kuweza kuchukua. Kwa hiyo baada sasa ya kamanda kuchukua simu, wakaenda kuiangalia mtandaoni, wakakuta kila kitu, yani Manyanya hana kesi, Yaani Manyanya it means amesingiziwa, lakini pia mwanadada ambaye anahusika kabisa ni huyu mwanadada, lakini pia daktari alijiua kutokana na pressure au kutokana na shinikizo kubwa la mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kesi ipo hadharani, yani kesi ipo mbashara, public kabisa.
Catherine.
Kesi ipo kwa sababu gani? Kila kitu mapolisi wanajua kwamba Manyanya hakuhusika, ila bali ni mwanadada kuitwa Matrida ndio alihusika. Kwa hiyo huyu Kibaraka ambaye ni askari amekwenda kumwambia kila kitu Matrida. Matrida haamini, yani Mati haamini. Alidhani kwamba yeye ni mbabe, lakini alidhani kuwa yeye basi ndo Mungu mtu, lakini leo mwisho wake unakaribia. Kwa hiyo polisi wamepata taarifa za mwanadada haramia huyu au mwanadada jambazi katili kabisa ambaye anafahamika kwa jina la
Catherine.
yupo katika kipindi kigumu sana. Sasa hata kama Mati akikamatwa, je, itakuwa ndo pona pona ya Manyanya kuto kutafutwa au itakuwa ndo solution ya Manyanya kuto kuumia kumpoteza mtoto wake, lakini pia kumpoteza mwanadada ambaye alikuwa anampenda zaidi? Sasa kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Na huu ni mwisho wa tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Dunia,
Sasa Catherine ni wanted.
yani Big Wanted, yanatafutwa na polisi kuanzia muda huu. Sasa kipi ambacho kitakwenda kutokea katika episode inayokuja? Langu jina ni Otiki Classic, the baddest man. Hadi wakati mwingine, bye bye.